Kimsingi safari yangu hii ambaye nimekuja kufanya ukaguzi wa miradi na kuangalia na kuzindua ile ambayo imekamilika, lakini kuweka mawe ya msingi, lakini pia kuzungumza na wananchi kama ninavyofanya hapa. Nimetumwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amenituma nije nifanye kazi hii kwa sababu fedha kama ambavyo mmesikia viongozi wakisema hapa zilizoletwa ni nyingi sana. Nimepitia miradi mbalimbali, kwa hiyo kwa haraka haraka nimekagua miradi mitatu. Nimekagua zahanati ya Nambaza ambayo imegharimu milioni 74 pale Mwibara, lakini pia nimekagua shule ya sekondari ya Mara ambayo imejengwa kwa karibu bilioni 3 na inaendelea kujengwa. Lakini pia nimezindua shule ya sekondari Bunda mji ambayo imegharimu milioni 584. Kusema kweli nimeridhika na miradi hii ambayo nimeizindua na ambayo nimekagua, inafanyika vizuri na Bunda mnafanya miradi yenu vizuri sana, hongereni sana. Na katika wilaya zote nilizozipitia nimekuta maendeleo na mabadiliko makubwa sana. Nilipokuja miaka kadhaa iliyopita na hali niliyoikuta sasa, kuna hatua kubwa sana ya maendeleo imefanyika. Hongereni sana wana Mara, hongereni sana wana Bunda. Usione vyaelea, fedha hizi zinatokana na makusanyo ya kodi. Nchi yenye kuzingatia misingi ya utawala bora, nchi yenye hadhi na heshima, kwanza huwa inakusanya kodi. Ikishakusanya kodi inatumia vizuri. Lakini nchi ambayo ina uchumi ambao ni imara huwa inapata vibali vya kukopa. Lakini nchi ambayo ina uchumi mzuri huwa inakuwa na marafiki wazuri, wanaipa na misaada. Kwa hiyo fedha zetu katika ukusanyaji wa fedha zinazotupa maendeleo leo zinatokana kwa kiasi kubwa na haiba ya Mheshimiwa Rais wetu. Kokote anakokwenda duniani anaaminika, na akitafuta fedha inapatikana, na ndiyo maana tunatekeleza miradi hii. Leo hii unapoizungumzia nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya hatua tunayopiga katika sekta za huduma za jamii, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, sekta ya maji, tumeweka miradi mikubwa sana. Mambo haya makubwa yanayofanyika yamegusa maisha ya watu. Hapa ukiona sasa hivi mtu ana shida na umaskini unamwandama, ni kwamba kajitakia, lakini miundombinu iko sawa sawa. Miundombinu ya kujitafutia maendeleo iko sawa sawa.
Kazi iendelee.